Naona mzigo eh?
Mzigo wa maana huo.
Kipindi nazikata damu imetoka kidogo sana. Yaliyotoka mengi yalikuwa kama maziwa maziwa mazito hivi.
Hapa sawa. Chandimu, sasa unaenda kuwa tajiri. Yaani umaskini bye bye.
Chati.
Vipi?
Nataka makagari yangu.
Sasa we makagari ya nini wakati tayari ushakufa wewe? Alafu mbona unamaanisha vitu vidogo?
Chandimu,
Sasa makagari yapi wewe? Nisubiri kule kule mortuary nakuja tunamalizana.
makagari haya hapa.
Silo hapo nataka makagari yake.
Nani? Makagari sina mimi.
Huyo mkata anataka makagari yake.
Wewe umevuta bangi. Hem, tuliza basi wenge.
Chati. Nataka makagari yangu.
Kwa hiyo
Wewe bwana, nimekwambia nenda ndugu yangu.
Chandimu,
Kwa makagari gani mpaka tusumbuane vikagari vyenyewe vidogodogo? Eh?
kwani wewe unaongea na nani?
Si jamaa limenifuata mpaka huku linadai makagari yake.
Chandimu, hem, tuliza wenge basi.
Eh?
Au umevuta bangi? Hem, acha wenge bwana.
Wayo dobi dobi, wayo dubwi dubwi, wayo dubwi dubwi. Liangalie kwanza, likiona ligumu linajifanyisha kama haliwezi.
Kama steady show Daimo.
Kelele na wewe, nikiongea mambo yangu sitaki kujibiwa jibiwa, waone kwanza. Yaani hapa hamjui tuna makasiriko gani, hamjui hapa roho yetu inauma kwa nini, mnacheka cheka kila wakati, mnawaza umalaya tu. Hapa sasa mwenzenu nataka nifikirie kitu kimoja. Pale nyumbani kwa mama Janeti kuna kibinti. Kwa sababu mpaka sasa Janeti hatumuoni, hatujui yuko wapi, hatujui kachukuliwa na nani au nani katuchezea mchezo. Si mmeliona hili jambo?
Ndio.
Katika pita pita zangu piga rada, fanya hivi, angalia huku na huku, nikaona pale kwa mama Janeti kuna kile kitoto cha kaka yake kile.
Si kile nilichokwambia kimenona.
Hicho hicho anachojifanya kitoto cha kaka yake kimekuja kumsaidia kazi eti. Sasa mimi ninavyoona, manake nimepiga rada, nimekichunguza kile kitoto hakijafanana na Janeti hata kidogo.
Kabisa.
Sio kwa umbo, sio kwa mwili, sio kwa rangi wala kwa sura, shoga yangu.
Kabisa.
Kwa mimi ninachoona damu yake ile sasa nilivyoipiga rada, damu kama ya Janeti. Janeti mtupu. Ukifumba macho ukisema uchukue damu tu ulambe, huyu ni Janeti, lakini ukifumbua macho sio.
Sio.
Sasa mimi naona tukichukue kile kile tukifanyie kazi.
Yaani mimi sikupingi mkuu. Sikupingi kabisa.
Hilo ndio jambo linalotakiwa. Wewe unasemaje mwenzetu Mama Ashura?
Lakini mkuu, hayo sio makubaliano yetu.
Nyamaza wewe.
Tena kelele ya nyamaze. Hivi kwa nini
Tumekubaliana watoto wa kuzaa wenyewe ndio watamu.
watoto wa kuzaa wenyewe ndio watamu?
Acheni uroho.
Alivyokula watoto wetu. Sisi hapa tumetoa watoto wetu, tumetoa bila hata kubana sauti, tumetoa bila hata kujibana kiroho chetu, kiroho tumekiachia.
Tena kama wa kwangu nimemtoa kama samaki mdogo, nimemtoa kiurahisi tu, kama unaingia ndani kunywa maji ya kunywa.
Si unaona watu wanaojua kazi?
Kama umizi wewe.
Umeona watu wanaojua kazi hao, sio wewe? Kwani wewe kila kinauma kisa nini? I love you shoga yangu, I love you.
Yaani mkuu, hapa nilipo umenikosha hayo maneno, niko pamoja na wewe.
Hey, I love you. Mimi na wewe damdam shoga yangu, I love you.
I love you too.
I love you.
I love you too.
Kazi nzuri sana. Hapo umekuwa kijana sasa.
Kusema cha ukweli, matunda ya kazi tuliyoifanya nimeiona. Lakini mimi nina swali moja tu. Pindi ndugu wa ile maiti tulioichukulia makagari yake wakija na wakikagua wakikuta ni empty, yani sehemu zake za siri hazipo, tutafanyaje?
Bwana, ujue Chandimu, ni swali zuri sana ambalo umeuliza, kwa sababu Hicho ni kitu cha umuhimu pia. Ila kuna jambo moja ambalo inabidi ulijue. Yule mtu ambaye umemchukulia makagari yake sasa hivi ana miezi 6 hapa. Kwa mfumo mdogo inaonyesha kwamba ndugu wamemsusa. Hivyo sasa majukumu yetu kama yalivyo ya hospitali, akifikisha miezi 7 tu tunachukua majukumu ya kumzika wenyewe. Hivyo basi hakutokuwepo ushahidi wowote kujua sijui mambo ya makagari yametolewa, sijui makagari yamefanyaje, makagari sijui yamefanya nini, lakini mwisho wa siku tunakuwa tushajipatia kipato. Si unanielewa? Kwa jambo liko hivyo, kuwa na amani juu ya hilo.
Sasa kwa hali hii makagari tu. Ingekuwa moyo na figo.
Acha tamaa. Acha tamaa, utauponza mwili wako. Na hii kazi ndogo ambayo umeifanya ipo kama mfumo wa kubeti, kwamba ukila kwa mara ya kwanza utashawishika tena kubeti mara ya pili ili uone kama utapata kikubwa zaidi. Hapo kwenye kubeti mara ya pili unaweza, kuna mambo hayo mawili, unaweza ukapata au ukakosa. Hivyo basi nisikilize mimi, sikiliza mipango inavyoenda na mienendo. Kwa hiyo usije ukapita huko nyuma nyuma ukajifanya wewe unafanya unavyojua. Ukinogewa sana akili.
Nataka makagari yangu.
Haya.
Nini sasa?
Nataka makagari yangu.
Anataka makagari yake.
Wewe bwana nisikilize basi. Usijitoe akili. Kuna mtu gani hapa ambaye anazungumza kwamba sijui anataka makagari?
Haki ya Mungu, nataka makagari yangu.
Awe dokta, awe dokta. Huyo baba anataka makagari yake.
Nisikilize basi. Mimi usinifanye kama mtoto mdogo. Umesikia? Tumeanza vizuri, tumalize vizuri. Mambo ya kujitoa akili, mimi ni mtu mzima ujue. Hicho kitu mimi nakwambia kila siku.
Tutakutana mchwali, tutakutana mchwali. Nataka makagari yangu Chandimu.
Anataka makagari yake.
Wewe bwana, hema haya, makagari sijui nini, haya naomba utoke nje. Chandimu naomba utoke nje. Una shida gani wewe?
Felizi rafiki yangu. Mzima.
Nimesikia kama umeniita jina langu. Feliz. Jina langu umelijuaje? Afu na wewe ni nani?
Mimi Janeti rafiki yako Felizi.
We dada, mbona masiala hivyo? Janet rafiki yangu. We Janet yupi? Eh?
Felizi, hem kumbuka basi hata kidogo tulivyokuwa tunaenda kuchota maji kule kisimani. Eh?
Kisima kipi mimi na wewe? Hivi wewe unamjua Janet wewe? Sikiliza nikwambie dada. Sawa? Kama umetumwa mwambie alokutuma, umemkuta huyu dada lakini umemshindwa. Alafu kama ndo utapeli mpya ulioingia mjini, mimi huwezi kunitapeli. Tena huwezi kunitapeli kabisa. Eti wewe Janet. Dada naomba uondoke. Usiniharibie siku.
Ni mimi Janeti lakini Felizi.
Ondoka. Jamani. Umetumwa. Mimi Janet. Yaani utapeli huu umezidi jamani huku duniani. Kwa alikuja kabisa anataka kunitapeli mimi. Kwanza kanikumbusha. Subiri niende huko kwa kina Janet.
Mama.
Mwanangu, karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Si jambo. Za hapa?
Za nyumbani huko?
Mzuri, sijui za hapa.
Sisi wazima mwanangu.
Aya, Janet nimemkuta.
Janet amesafiri, hayupo, ana wiki ya pili sasa hivi.
He. Ameenda wapi?
Ameenda huko nchi za nje kwenye scholarship.
He, jamani, Janet hata kuniaga. Basi mama, nikuhadisie mwenzio kilichonikuta leo. Basi kuna mdada kaja pale nyumbani kwangu. Alivyokuja ananiambia eti yeye Janet. Yaani mpaka nikamfukuza. Hafanani hata chembe na yule Janet. Sijui tapeli yule. Mama, dada yenyewe nilikusimulia si ndio huyu?
Ni Janeti. Ni mtoto wa kaka yangu, amekuja kunisaidia saidia kazi hapa.
He, ah. Asa jamani Janeti na wewe, si ungejitambulisha tu vizuri nikujue. Kumbe nao unaitwa Janeti kama BFF wangu.
Kwa hiyo mwanangu, huyu Janeti mchukulie kama yule Janeti wa mwanzo.
Sawa mama, hamna shida. Huyu sasa hivi kashakuwa BFF wangu kabisa kama alivyokuwa udugu wangu Janeti. Kwa hiyo usijali, mimi nitaishi naye vizuri kabisa. Janeti, karibu. Basi naomba unisindikize shoga yangu. Basi huyo Janeti shoga yangu, mimi alikuwa rafiki yangu, yaani udugu wangu haswa. Lakini mimi kinachonishangaza eti Janeti kaondoka bila kuniaga udugu. Yaani nimeshangaa sana. Hivi labda wewe unaweza kujua anarudi lini Janeti?
Kwa Janeti kurudi? Sidhani kama atarudi kipindi hiki.
Basi mwenzako, hiyo habari kidogo inanihuzunisha, lakini kikubwa sana hiyo habari kwangu ni njema sana. Na kuomba shoga yangu, nitakachokuambia usije ukamfikishia habari Janeti. Basi Janeti ana mpenzi wake shoga yangu anaitwa Chandimu. Walikuwa wanapendana haswa, lakini mwenzio nilikuwa nampenda huyo Chandimu hatari. Nilikuwa nampenda ila nampenda hatari. Kwa hiyo Janeti kuondoka kwake mimi kaniachia nafasi kubwa sana kwa Chandimu. Ehe. Yaani mimi ninavyokuambia kwa huyo Chandimu.
Unahisi baridi, mwili unatetemeka, usingizi upati usiku
Twende, mbona umesimama?
Habari yako imenitisha kidogo.
naweweseka.
Wewe hata usijali mwayo, usiogope wala nini.
Bosi, mzigo wako huu hapa.
Kawaida mimi nanunua mtoto aliyekufa. Vitu vifu mimi ndo nanunua. Hasa huyu unamleta ni mzima. Mzima mimi sinunui.
Kwa hiyo shida yako kununua mtoto ambaye amefariki.
Ndo maana yake nanunua maiti. Sijakwambia mtoto mzima.
Basi sawa, hilo ni swala dogo sana kwangu mimi. Subiri hapo hapo. Bosi, mzigo wako tayari unaweza ukauchukua.
We mama we. Wewe mbaya kiasi hiki. Wewe una mtoto wewe? Ushawahi kuzaa? Una roho ya mnyama wewe?
Bosi, tuache kudiscuss hayo mambo, tunapoteza muda tu hapa. Cha muhimu chukua mzigo wako, kila mtu asipe anavyojua.
Sawa.
Chandimu. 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 Nataka baka gari yako. Ulikuja mortuary kwa tamaa zako za pesa na ukakata mpaka gari yako. Sasa leo na mimi nakata kwako.